Baba, mahali popote ulipo, rejelea kazi yako na majukumu yako, ujue una sehemu ya kumlea na kumkuza huyu mwana wa kiume, sababu asipoyaona toka kwako basi ataiga kutoka kwa mwingine, asipoyasikia toka kwako ataiga yale ambayo amesikia kwingine. Na basi lazima tuwajibike jameni, lazima baba turudi majumbani mapema, tukakae pale na watoto wetu wa kike na hata wa kiume, tuwafundishe, tuwakuze vizuri. Najua kwa muda fulani nitaingilia kati kufundisha kile ambacho tunakiita kwa Kiingereza a father deficit syndrome. Nitakuja kufundisha mambo yale ili uelewe hatari iliyomo katika hali na kuhama majukumu yako kama baba. Basi tunaendelea kusema namna gani jameni? Katika mitambo hii tunakufundisha njia kamili, njia ambayo utaweza kuifuata ili ukaweze kujielewa vizuri kama mwanaume na mwanaume aliyekamilika, kaundwa kaundika vizuri, na mtu ambaye ataacha historia nzuri baada ya miaka fulani. Basi tunasema ya kwamba kama mwana wa kiume atajielewa, lazima kuwe na baba ambaye amejitoa kumkuza, kumlea vizuri na hata kumwelekeza katika njia na mapito ambayo itamwelekeza kuwa na misingi ambayo itajisititi katika hali na mambo yote ambayo itamkumba katika hali na maisha yake. Basi tunasema namna gani? Tunasema ya kwamba ilikuwa ni jukumu na pia ni jukumu la baba mzuri ambaye anajielewa, ambaye anajifahamu vizuri, kuweza kumshika vizuri mtoto wake toka mwanzoni, kumshirikisha, kumwambia jameni, wewe umezaliwa kama kiongozi, sababu hatuombi kuwa viongozi. Basi ilimpendeza Mungu kutufanya viongozi na kutuundia zile nguzo ndani yetu ya kwamba tunazaliwa na uongozi ndani yetu, ila lazima kuwe na mtu ambaye atakuza zile nguzo toka ndani yetu zikaweze kuonekana vizuri katika hali na matendo. Sasa na basi tukasema ya kwamba baba yoyote mzuri ataketi na mtoto wake, atamfundisha kumweleza ya kwamba yeye amezaliwa akiwa kiongozi. Na basi baba anaendelea kumfundisha mwana na kumwambia jameni, kuwa kiongozi si jina, kuwa kiongozi ni matendo. Na baba anamshirikisha mwana kumwambia jameni, kama utakuwa kiongozi lazima ufundishwe hali na kujielewa na kuweza kujiongoza kabla hujaongoza wengine. Na basi hapo tunasema kwa Kiingereza anafundisha kile ambacho tunasema kwa Kiingereza, he trains the child to walk the talk. Anamwambia kile ambacho sasa unakisikiza, kile